Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna yoyote ile ya kuangamiza hili taifa tutamzuia, na kama noma, wacha iwe noma. Leo nchi imekuwa ni nchi ya matamko, nchi haina misingi ya sheria tena. Diwani anaondoka miezi miwili iliyopita, ameenda CCM, leo anarudishwa mtu yule yule kwa pesa za walipa kodi, gharama za walipa kodi, kwa sababu CCM na serikali imeamua ubabe. Mbunge anaondolewa kwenye kiti cha ubunge. Uchaguzi huu ni mabilioni ya fedha, wanaamua. Sasa leo nilikuwa na tafakari sana. Leo nasema ni kwa nini taifa hili linaendelea hivi na wakati kuna usalama wa taifa, kuna jeshi, kuna kamati ya ulinzi ya taifa ya usalama? Kwa nini katiba haifuatwi, sheria haifuatwi, miongozo haifuatwi? Kazi ya usalama wa taifa ni nini? Mungu akanipa ufunuo. Kila tunavyoacha serikali ya CCM inafanya ubaya, mnasikia watu wamekufa, walioua hawakamatwi, mnasikia mbunge amepigwa risasi, mnasikia mbunge amewekwa jela, mnasikia maiti zinaokotwa Dar es Salaam, waandishi wa habari wanapotea. Haya mambo yakiendelea kuwa mengi, watakaomsaidia Rais Magufuli kukaa madarakani kibabe itakuwa ni mfumo wa ulinzi wa nchi hii, kwa sababu wakiachia madaraka watajibu majibu ya maswali ninayowauliza. Kwa hiyo Watanzania wana kazi moja kubwa muhimu ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanayoendelea ya demokrasia, kuuawa watu, kupigwa risasi, maiti zinaokotwa, majibu hayapatikani, watu wanapotea, watu wanaozea magereza, kesi zao hazisikilizwi. Haya majibu msipoyalazimisha sasa, maana yake mfumo ulioko madarakani wakina Sirro, wakina Dr. Kipilimba ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, wataanza kupiga mahesabu na hawa marafiki zao wakina Makonda ambao wanatumika kwenye kazi nyingi chafu, watasema tukitoka madarakani tulimtesa sana Lema akiwa mbunge. Tukitoka madarakani, wakati Lissu anapigwa risasi, mimi waziri nilienda niking'oa kamera kupoteza ushahidi. Tukitoka madarakani watatuuliza maiti zaidi ya 400 zilizouawa Kibiti, ni nani aliua? Watatuuliza yuko wapi Beni Sanane, watatuuliza yuko wapi Azory. Ili wasituulize, ni lazima sisi tuendelee kuwepo madarakani, na ili tuendelee kuwepo madarakani tuue vyama vya upinzani. Na ili kuua vyama vya upinzani, moja ya mkakati, peleka magereza wabunge mahiri, funga wabunge, piga risasi wabunge, kingine nini? Nunua wabunge na madiwani. Sasa anayeweza kuzuia mambo haya ni wewe. Ukisema mbunge wa Arusha mjini ni jasiri, maana yake ni wewe, kwa sababu mimi sina nguvu bila wewe. Kwa hiyo mfumo huu tukiacha ukiendelea na mambo haya, mnaenda kutawaliwa kwa fimbo ya chuma. Huko tunakoenda, nisikilizeni, mtakuja kutafuta uhuru mkiwa mmeamaki. Makaburi yatakuwa ni mengi sana kwa sababu ya kutafuta uhuru watoto, kwa sababu leo mlishindwa kuwa majasiri. Oh, Mheshimiwa Lema Magufuli ni mkali, anatoa oda za ovyo ovyo. Sikiliza, hakuna rais mkali mbele ya wananchi majasiri. Rais anakuwa mkali katikati ya wananchi waoga.
Wamempiga Lissu risasi, wamekataa kumtibu. Unajiuliza, Lissu anatakiwa kutibiwa na serikali, wamekataa. Kapigwa risasi, wameng'oa kamera, amekaa hospitali zaidi ya mwezi wa 9, risasi 68. Unajiuliza, waoni hizi picha kila siku zinakuja? Anajifunza kutembea kama mtoto, hawaoni? Wanaona, lakini mioyo yao haiguswi kwa sababu dhamira zimekufa. Na ndio maana unaweza kusema, Mheshimiwa Lema, hawa watu ukatili wao utafika mwisho. Ni kweli, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na nini na mwisho, lakini ni lazima na sisi tuwafikishe mwisho, mwisho, mwisho. Vinginevyo tutakuwa wazazi wakatili sana. Leo nchi hii DC amekuwa kama Mungu. Mimi hadi naogopa kukaa nao karibu, kwa sababu naweza nikawachapa vibao nikapata kesi, kwa sababu wana kiherehere hujawahi kuona. Yaani kuna wengi nchi hii, kuna wengi lipo nchi hii. Yaani nchi kuna wengi, ukikaa kidogo unasikia Mako Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema ataanza kupima wanaume wote ukimwi na tezi dume ba. Wenge. Wenge. Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amempa IGP masaa 12 kutafuta mbwa. Wenge. Mama zangu, hili wenge hamlioni? Yaani kuna wenge mpaka unaogopa. Yaani mpaka watoto wadogo ambao wana umri mdogo wanajua kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hakiko sawa. Ukikaa hivyo ukasikiliza kidogo, unasikia na Mererani. Mkuu wa mkoa wa Mererani Mnyeti amesema kuanzia sasa matajiri wote watapaki magari nje, wataingia migodini kwao kwa bodaboda. Wenge. Yaani kuna hali ambayo sio ya kawaida nchi. Na ndio sababu nataka nyie muutazame uchaguzi kwa upeo mkubwa. Muone maisha ya watu yanavyozidi kuwa magumu, umaskini umeongezeka, biashara zimekuwa ngumu, benki inauza nyumba za watu, mabenki yanafilisika kwa sababu ukali umezidi maarifa. Huwezi kila saa ukikaa wewe ni kupiga biti tu. Kazi ya rais ni kutoa matumaini. Mimi ningekuwa Magufuli nikishika maiki, sitishi watu. Nikiambia ndugu zangu, ule daraja mbili, nimekuja hapa kwa kama rais wenu, tunaweka mipango. Nataka mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye nyumba ya udongo aishi kwenye nyumba ya block. Tunaongeza shule zetu, watoto wasome kwenye English medium. Nataka matajiri wafanikiwe, anaendesha Land Cruiser, aendeshe ndege, polisi walipo vizuri, mshahara milioni 3, wakopeshwe na mabenki waje, sio mtanitambua, sijaribiwi. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sihitaji kuambia mimi ni rais. Hivi nyinyi hapa sasa hivi mkianza Lema mwanamke Lema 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 mwanamke Lema huyo Lema. Yaani mimi nitavua nguo nijicheki? No, mimi najua ni mwanaume. Sihitaji kupiga mkwara, ni maelekezo. Ndio sababu rais anachoka. Rais anachoka, anasema mafaili nasoma usiku na mchana. Kuna watu umewaweka chini yako wasome mafaili, wewe pokea ripoti, toa vision, toa mwelekeo, simamia mwelekeo, tosha. Ni sasa Mungu aje hapo naye atake kuwa Safina, atake kuwa Mwakasege, atake kuwa Senani? Hapana. Sasa kuna jambo aliko sawa. Kuna jambo ni nini?